Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Suleimani Jaffo amesema wakati umefika wa kufanya uhakiki wa walimu wanaofundisha katika shule za wanafunzi wenye vipaji maalum ikiwamo shule ya Ilboru kutokana na kutofanya vizuri. Amesema hafurahishwi na matokeo ya kidato cha 4 ya mwaka 2016 ambayo shule hiyo ilikuwa ya 42 kati ya shule 3452 kitaifa, huku wanafunzi wengine wakifanya vibaya katika matokeo hayo.
Lenu sasa kuhakikisha shule hii, kwa sababu ni shule kongwe, ni shule maalum, lakini licha ya hivyo tunafanya utaratibu wa ukarabati wa miundo mbinu hii. Leo hii nadhani shule inaanza imebadilika kwa kiwango kikubwa. Imani yangu kubwa ni kwamba tutaenda kuifanya shule hii iwe bora zaidi. Na katika zoezi hili na vifaa vyote hivi vya maabara, sasa siku moja nimepita shule moja nimekuta Bunsen burner ya mwaka 80 ndio inatumika leo hii. Kwa hiyo katika zoezi hili tunafanya ukarabati, kuna overhaul hizi shule. Japokuwa ukarabati huu unaenda kwa awamu. Tuna awamu ya kwanza, lakini tutafika na awamu na nyumba za walimu zote. Ni mradi mwalimu anayefundisha na wanafunzi wanaofundishwa wote wajikute wako katika mazingira rafiki zaidi. Kwa hiyo niombe hasa ninyi walimu hapa na uongozi wote wa shule ya Ilboru, hakikisheni mnaweka nguvu kuhakikisha shule yenu inafanya vyema. Itakuwa ni jambo la aibu sana shule ya Ilboru kama hii leo hii unaizungumza shule ya 43 wala haitii afya. Ni jambo la aibu sana.
Jaffo amewataka kusimamia mkakati waliojiwekea na kuhakikisha wanaendeleza rekodi ya ufaulu wa kidato cha 6 ya kutokuwa na mwanafunzi anayepata matokeo ya daraja 0 na daraja la 4 na mkoa wa Arusha kuondoa.
Zote. Kikubwa zaidi nataka walimu hasa mlikuwepo hapa mjitume kwa nguvu zote. Wekeni mikakati kama mliojiwekea, lakini mikakati, jambo la kwanza kusimamia mkakati ni jambo la pili.
La pili.
Hakikisheni mnasimamia mikakati. Nataka shule hii niione ikiwa shule kinara ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafahamu uwezo huo mnao, na walimu hapa takriban 70 na mlikuwepo hapa. Mkijipanga vizuri hakuna kitachoharibika. Hivi sasa mnafanya vizuri, lakini nataka mfanye vizuri zaidi. Na nimeshukuru kwamba kwa treni, kwa mfano wa kidato cha sita, nimeona takriban miaka kadhaa mmeondoa division 4 na division 0. Watoto wenu wote wanaishia division 3. Na leo hapa nimewaelekeza mkoani, nimemwelekeza mkuu wa mkoa na timu yake. Nataka nyie mkoa wa Arusha ambao nimeelekeza mwanzishe kampeni ondoa zero mkoa wa Arusha.
Amewataka wanafunzi wenye vipaji maalum matokeo yao yawe mwisho daraja la 3 kwa sababu wanasoma shule maalum na wasio na nidhamu hawataendelea kusoma katika shule hiyo.
Nione watoto wa Ilboru wanaishia division 2. Haiwezekani tunasema tunaleta watoto wa vipaji afu tunapeleka mpaka division 3. Nataka nione ikiwezekana muishie division 2. Iwe jua, iwe mvua, muombeni wa Mwenyezi Mungu. Na kwa vile leo ni siku ya kwanza ya kazi mwaka 2018, semeni marufuku. Nyinyi sio marufuku division 0. Nyinyi marufuku division 3.
Mkuu wa shule hiyo Evelyn Moshi alisema shule yake ilianzishwa mwaka 1946 ikiwa chini ya umiliki wa kanisa la Kilutheri. Miundo yake ilikuwa imechakaa na kuzorotesha utendaji kazi wa watumishi pamoja na wanafunzi kujifunza.
Walimu wa sayansi. Mheshimiwa Waziri, licha ya wanafunzi wetu kupenda sana masomo ya sayansi na hisabati, shule inakabiliwa na upungufu wa walimu wanne wa masomo ya hisabati na fizikia. Pili, matokeo ya mitihani ya taifa. Mheshimiwa Waziri, licha ya shule yetu ya Ilboru Sekondari kuongoza miaka mitatu mfululizo kitaifa kwa shule za serikali kidato cha 4 kuanzia 2013 mpaka 2015, sisi kama walimu bado matokeo haya hayaturidhishi, kwani lengo letu ni kushika nafasi ya kwanza kitaifa kwa shule zote za serikali na binafsi. Hivyo kama shule tumejiwekea mikakati na malengo mbalimbali ya kufikia lengo hili, tukianza matokeo ya kidato cha 4 2017. Mikakati ya shule. Mheshimiwa Waziri, katika kupambana na changamoto zilizoainishwa, shule imejiwekea mikakati mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, sisi kama walimu wa Ilboru, ili kuinua kiwango cha elimu tumekuwa na madarasa ya mafunzo rekebishi.